Bwana Yesu asifiwe, jina la Bwana libarikiwe. Nataka nizungumze na wewe mtazamaji wangu saa hii ambao unatazama habari ya usikate tamaa. Ujumbe wetu usikate tamaa katika maisha. Watu wengi kwa nini wanafeli maisha? Ni kwa sababu moja, anakuwa na ile mihemko au msukumo wa kwanza, unakuwa na nguvu kuanza jambo fulani, lakini kadri siku zinavyokwenda unajikuta ule msukumo unaanza kupotea. Anapanga mpango kwamba nikipata pesa nitaanzisha kitu fulani. Matokeo yake akipata ile fedha aliyohitaji kwa ajili ya jambo fulani, unajikuta anafanya kitu kingine badala ya kile alichokusudia kufanya. Matokeo yake fedha ikiisha, unajikuta anarudi kwenye wazo lile ambalo alikuwa ameliwaza mwanzoni, na hii ni mbaya. Ukienda kwa namna hivyo, utajikuta baadaye hakuna unachokifanya katika maisha. Niseme na wewe kijana, niseme na wewe baba, niseme na wewe mama, niseme na wewe dada ambaye mnapambana kila itwapo leo kwa ajili ya kujikwamua kiuchumi kutoka eneo kwenda eneo lingine. Usipende kukata tamaa. Kwa nini tunazungumza habari ya mfano mzuri, anasema aliyotengeneza balbu ya? Mara 99 aliwasha ikakataa, anawasha inakataa, lakini 90 ile mara ya 100 alipofanikiwa kuwasha na kuzima balbu alikufa. Manake aliacha legacy ambayo hata leo tunaitumia duniani kote. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa hajaweza kukata tamaa. Can you imagine kwamba angekata tamaa mara 56, leo hii tusingekuwa na balbu inawaka. Kwa hiyo mpendwa mtazamaji wangu, usipende kukata tamaa. Yawezekana watu wakakuvunja moyo. Tunajifunza habari ya watu ambao walikata tamaa, walishindwa kufikia ndoto zao, walienda pabaya zaidi. Lakini kuna watu walisimama imara pamoja na vita na maneno. Kwa mfano kitabu cha Nehemia ukisoma vizuri, Nehemia 4 juu ya Sanbalati, Tobia na Mwamoni na Mwarabu wakamsema Nehemia vibaya, wakasema hata hicho anachokifanya angepanda mbweha akibomoe. Lakini Nehemia tunamuona akasimama kidete, kiwima wima, akapambana, akajenga kuta na ukuta ukasimama. Na leo tunaona moyo wa Nehemia namna alivyosimama na Mungu. Kuna watu wamesimama kwenye maandiko kama hayo na wametoboa, maisha yao yanakwenda. Usipende kusikiliza maneno ya watu ya kukuvunja moyo na kukukatisha tamaa. Kwa nini? Kwa sababu kuna maandiko yanazungumza wazi, vijana watatu waliingizwa kwenye tanuru ya moto na mfalme, lakini kule kule kwenye tanuru ya moto wakamwona Yesu, na yule mfalme akasema huyo ni mwana wa Mungu, mfano wa mwana wa Mungu. Nami nataka kuambia usikate tamaa katika jambo unalopambania. Shalom, shalom. Jumapili tuonane mjini Madaudi. Piga simu kama uko mbali, tutazungumza na tutaomba na Mungu atakuonekania katika jina la Yesu. Amen.